Hiyo dili inaweza ikabounce ikarudi nyuma. Ikirudi nyuma, nikiangalia Baba Levo milioni 100 kwangu nimezidiwa kabisa. Kwa sababu nimefurumia. Kwa hiyo hata ingekuwa milioni 50 ningepitia, kwa sababu mimi natafuta bado na unga unga. So kwa sababu eti ya wenyewe hapa hapana. Nimeona Vanny Boy soon anasaini mkataba karibia wa bilioni na kitu. So na I know kwamba wao wanatafuta dili kubwa zaidi kutokana na level yao na level ya kampuni yao. Lakini sisi wengine level yetu ni hii, tunakuwa kidogo kidogo. Usijifanye kielele Baba Levo eti wamekuja wa kids waambie eti jamani, naombeni kwanza mnipe milioni 300. Wanahama, wanamtafuta kama hivyo Msechu na mtoto wake, wanampa 40,000.
So hivi ndivyo ambavyo Baba Levo wiki kadhaa zilizopita alizungumza kwenye press pale Kids City Shopping, na ilikuwa ni mtoto wake Ruby anapewa ubalozi. Alizungumza kuhusiana na madili ambayo Diamond anaingia na dili ambalo pia Rayvanny ataingia la pesa nyingi. Lakini kwenye caption ambayo ameisindikiza na hii clip ambayo ameishare kwenye Instagram yake, amemgusa star muziki kutoka record label ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize ambaye pia ni mmiliki wa record label hiyo. Baba Levo ameandika, ashukuriwe Diamond Platnumz, wakati naongea haya maneno pale Kid City Shopping, siku mtoto wangu Ruby anakuwa balozi, watu waliona kama anachekesha tu. Sasa kwenye mgao wa bilioni 11 Rayvanny anapata mgao wa zaidi ya bilioni 1.9. Yaani ni sawa upange mabunda ya milioni milioni yafike 1900. Ndio maana kuna watu walizikimbia hela WCB, kwa sasa wamepata mhaho, wanahaha na mabinti za watu. So hii ni caption na video ambayo ameshare Baba Levo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na namna ambavyo amemaliza hapa inaonekana moja kwa moja amemlenga Harmonize ambaye sasa hivi amekuwa na kesi tofauti tofauti ambazo zinamuhusu. Amekuwa na story kubwa ya kuachana na Kajala, lakini pia kukutwa kwa message. Hizo ni story ambazo ziko mtandaoni na yeye mwenyewe hajataka kudhibitisha mpaka hivi. Lakini hivi ndivyo ambavyo Baba Levo ameshare ujumbe wake huu na kumgusa star muziki na mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize.